Kwanza kabisa niwapongeze kwa performance ambayo mmekuwa mkienda nayo steadily. Mimi nilianza Wizara ya Fedha mwaka wa fedha 2020 2021. Wakati ule tulikuwa tunawapangia kukusanya takriban shilingi bilioni 25 kwa mwezi, lakini nashukuru kwamba tumeweza kukua, sasa tunazungumzia 50 na tunaweza kufika target hii. Ni imani yangu kwamba haya yasingetokea isipokuwa kazi yenu nzuri, ushirikiano ambao mmekuwa mnautoa kwa serikali, lakini pia kwa kiongozi wenu na wizara kwa jumla katika kusimamia mapato ya serikali. Nilitaka kidogo nifanye correction, Naibu Kamishna, shilingi bilioni 825 mlizowekewa lengo ni asilimia 39 ndiyo ya kodi, yani mapato ya kodi, sio ya bajeti ya Zanzibar. Naomba nirekebishe kidogo. Mapato ya kodi ni trilioni 2.1. Maana yake ni tuna vyanzo viwili vya mapato ya kodi, TRA na ZRA. ZRA tumempangia 1.2, nyinyi tumewapangia hiyo around 885. Kwa hiyo trilioni 2.1 sio bajeti ya serikali ya Zanzibar, kwa sababu kamishna, upeo wako unatizama kodi tu, unaiangalia kodi. Bajeti ya Zanzibar mwaka 2025 26 ni trilioni 6.9, na hii ndio tunaenda nayo sasa hivi. Over and above tax revenue, kuna mapato mengi mengineyo ambayo tunayatarajia ambayo tunaita non tax, lakini pia kuna misaada ya kibajeti na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo niomba kufanya kidogo correction. Kwa hiyo hii ni asilimia 39.5 ya mapato ya kodi, yani tax revenue. Hongereni sana kwa sababu ndani ya kiwango hichi mmeweza kufika, na nikisema custom and excise kwa mfano umefika asilimia 104, na kadhalika, na wengine wamefika asilimia 94, which is fantastic. Mimi niwapongeze kwa sababu tumekuwa na steady growth katika makusanyo over time, hatujafika mahali ambapo tumekwenda chini kidogo, lakini hii inaniambia nini? Inaniambia kwamba bado tuna potential ya kukusanya. Nadhani wengi wetu tunakiri ama tutakiri kwamba kuna a lot of wastages and leakages katika kukusanya kodi. Kwa hiyo uhalisia siwezi kusema ni ingekuwa ngapi hasa, ingekuwa inakusanywa kabisa kodi kwa asilimia, yani inakusanywa kodi yote kwa uhakika bila kupotea, bila kuvuja, bila kukosekana kwa namna yoyote nyingine. Bado nafsi yangu inaniambia kwamba tuna a lot of potential ya kuongeza hapa tulipofika. Sasa hii inasemaje? Tunapopewa target, wakati mwingine kwenye target kuna dialogues. Nakupa target, unaambia hiyo mdaa hiyo usifikii bwana, nipuuzie. Tunafanya negotiation kama tunanunua samaki. Tunafika mahali tuna strike a balance somewhere, tunasema sasa hii ndio target yako, tumekubaliana. Sasa tunapokuwa tunafanya kazi kwa commit target, pia tuwe tunazingatia kwamba wakati tuna set target Bado kuna factors nyingi tunakuwa hatujazifactor in, na ndio hizo kwamba bado kuna namna ambayo kuna kodi haipatikani. Sasa tusione tabu kufanya nguvu ya ziada, hata tukiona kwamba mwisho wa mwaka tumepata 200%, hiyo ndio halisi ambayo pengine ilikuwa tuipate.
Majukumu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa mujibu wa sheria namba 11 iliyoanzisha TRA ni kama ifuatavyo: kutathmini, kukusanya, kuhasimu na kuwasilisha serikalini mapato yote yanayokusanywa na TRA Zanzibar; kusimamia utekelezaji wa sheria za kodi, kuishauri serikali kuhusu masuala yanayohusu sera za kodi, kuhamasisha ulipaji wa kodi ya hiari, kuimarisha utoaji wa huduma bora kwa wadau na walipa kodi, kupambana na udanganyifu na ukwepaji wa kodi, pia kutoa takwimu za biashara ya kimataifa. Na kwa upande wa sheria ambazo zinasimamiwa na TRA ofisi ya Zanzibar, hasa hasa inasimamia sheria za kodi za Muungano. Pia imekasimiwa kusimamia baadhi ya sheria za kodi za Zanzibar. Sheria zinazosimamiwa na TRA Zanzibar ni kama zifuatazo: Sheria ya Kodi ya Mapato ya mwaka 2004, Sheria ya Forodha ya Afrika Mashariki namba 1 ya mwaka 2004, Sheria ya Ongezeko la Thamani VAT ya Zanzibar, Sheria ya Ushuru wa Bidhaa ya Zanzibar, Sheria ya Kodi ya Ufundi Stadi ambayo imezoeleka kuitwa SDL namba 8 ya mwaka 2006, Sheria ya Biashara namba 14 ya mwaka 2013. Kodi zinazokusanywa na TRA Zanzibar ni pamoja na kodi kwenye bidhaa za kimataifa ambayo ni ushuru wa forodha, VAT na ushuru wa bidhaa ambao ni excise duty. Mamlaka ya Mapato Tanzania imepangiwa kukusanya lengo la shilingi bilioni 825.769, sawa na takriban asilimia 39.3 ya bajeti ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ya kiasi cha shilingi trilioni 2.104 kwa mwaka wa fedha 2025/26, ambapo katika kipindi cha miezi mitano kuanzia Julai 2024 hadi Novemba 25, Mamlaka ya Mapato Tanzania Zanzibar imefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 320.385 dhidi ya makadirio ya ukusanyaji ya shilingi bilioni 317.89. Hii ni sawa na ufanisi wa asilimia 101.
Tunakusanya hela, tena hela nyingi, maanake kama hauna moyo unaweza ukaenda against. Ninachotaka kusema hapa jamani, tuweni waadilifu sana katika swala zima la ukusanyaji wa mapato. Tukifanya hivi, ile dhamira iliyokusudiwa ya Mheshimiwa Rais katika kujenga na kuimarisha nchi yetu, ikiwa ni pamoja na swala la uchumi na mambo mengine, itaweza kufikiwa kwa kiwango kikubwa.